Abba Marcus, mtoto wa kwanza wa msanii kutoka nchini Uganda Jose Chameleone, tunamfahamu tangu back in the days, alikuwa ni mwamba au amekuwa ni mwamba ambaye alikuwa akitoa magoma yake lazima yazizime East Africa yote, yani Afrika Mashariki kwa ujumla. Umeona mambo fulani hivi ya tubonge, umeona. Sasa baada ya huyu mtoto wa kwanza wa Jose Chameleone kuachia moja kati ya video kwenye mitandao ya kijamii, hii imekuja kuzua gumzo, na hii ni baada ya huyu Abba Marcus, mtoto wa kwanza wa Jose Chameleone na Daniela Atim, ameeleza kuwa baba yake anasumbuliwa na ugonjwa wa kongosho, lakini pia ugonjwa huu wa kongosho unasababishwa na uraibu wa pombe za muda mrefu, au Jose Chameleone amekuwa kwenye uraibu wa kutumia pombe kwa muda mrefu mpaka sasa hivi. Na Marcus yeye amesema uraibu huo umechangia kupungua kwa uzito baba yake, na akapinga lawama za mitandaoni dhidi ya mama yake, akisisitiza kuwa hatakiwi kulaumiwa kabisa mama yake kwa sababu huu ni uraibu tu wa baba yake mzazi ambao pia amekuwa nao kwa muda mrefu mpaka sasa hivi, ambao pia umepelekea hata uzito wake kupungua, lakini pia afya yake kuzorota na kuonekana the way ambavyo tumekuwa tukimtazama kama ambavyo unatazama hapa kwenye video mtazamaji, umeona muonekano wake unaona kabisa hauko vizuri kama ambavyo sisi tuliwahi kumuona au tulivyokuwa tumezoea kumuona Jose Chameleone kutoka Uganda. Sasa huyu Abba Marcus ameongeza kuwa matatizo hayo yanahusiana na uzembe wa mababu zao na kueleza masikitiko yake kwa familia ya Mayanja kwa kukosa kujali. Umeona familia yao wamekuwa kama I don't care fulani hivi, hawajali kabisa kuhusiana na afya ya Jose Chameleone. Pia alisema marafiki wa baba yake mzazi Jose Chameleone wanamhangaikia zaidi kwa masuala ya pesa tu kuliko afya yake. Yani in case kama ameomba pesa kwa marafiki zake, basi wao ndo wanamzingatia, lakini likija swala la afya yake hawaangalii kabisa afya yake kama imezorota au imeharibika, ambapo inatakiwa wao kama marafiki waungane naye bega kwa bega kuhakikisha afya yake inarejea kwa uzuri kabisa. Sasa kwa mujibu wa madaktari, endapo Chameleone hataacha unywaji wa pombe, huenda akawa na miaka 2 tu ya kuishi dunia
kutoka hivi sasa. Lakini pia Marcus amehimiza familia kushirikiana na kumsaidia baba yake kupata msaada unaohitajika mpaka sasa hivi. Na hii ni moja kati ya taarifa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii pale nchini Uganda, lakini pia Tanzania imeanza kuwa na vuguvugu zito, video hii ikionyesha kabisa mtoto wa kwanza wa Jose Chameleone anaendelea kupambania afya ya baba yake mzazi. Mimi naitwa Moni Mserafu, mvuvi wa burudani. So kazi yangu kubwa ni kuvua burudani popote zilipo na kusogezea hapo unaweza kuzifahamu. Unafahamu nini ambacho kinaendelea duniani kote kwa ujumla. Kikubwa zaidi, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare.